Tumekuwa na shida ya mambo ya mafuta, lakini leo tumekubali kama serikali ile mambo ya mafuta imeongezeka kila sehemu ya dunia yetu, lakini kwa sababu tuko na mpango ambayo imeokoa taifa letu kwa miaka 2, wakati watu wengine wanahangaika kutafuta dollars, kutafuta mafuta, tuko na mafuta ya kutosha leo Kenya. Nchi zingine zimekosa mafuta kwa sababu hawakuwa na mpango. Kwa sababu ya G2G tuko na mafuta ya kutosha Kenya, na tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 6.5 kupunguza ile gharama ya mafuta ingeongezeka. Tumetoa vile vile ile VAT tumepunguza kwa miezi 3, tutateremsha VAT ikuje hapo 8% kutoka 16%. Na vile vile tumesema ile mafuta ambayo inatumika na wananchi wa kawaida, ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda, haitabadilika bei, itakuwa ni ile ile ambayo imekuweko. Ndio wananchi wote tuhakikishe we cushion our citizens from mambo ya kuongezeka kwa mafuta, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wakenya oye! Nasema tuendelee ama tuendelee? I want to announce to the nation from here in the middle of Suneka, in the middle of the people of Kenya, that though we have had challenges of war in Middle East that has resulted in high fuel prices across the globe, in our region and everywhere else for the last 2 years, because of the G2G arrangement that had made sure that we have constant supply of fuel in Kenya and that we have managed to moderate prices. I am announcing today in the middle of people here that the fuel prices that have gone up, we have stepped in as government with 6.5 billion shillings to reduce the cost of fuel. We have also stepped in to bring down VAT from 16% to 8% for the next 3 months until we make sure that we have gone through this phase. And thirdly, we have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Mnasema tuendelee ama tuendelee jameni? Kuna wengine wanasema ya kwamba ati kwa sababu mafuta imeongezeka na imeongezeka duniani kote, wanataka kufanya maandamano hapa Kenya. Mimi nawauliza, tukifanya maandamano bei ya mafuta itakuja chini? Itakuja chini? Si lazima tutumie akili kupunguza gharama ya mafuta, na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Wakenya, serikali ya Kenya itafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba bei ya mafuta haiendi juu zaidi, na vile vile kuna mafuta ya kutosha ya kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya.